Yaani leo tumezisha kwamba ule chuya na mchele tumekaa. Sijafurahia ila kiukweli leo, yani leo sisi tumezalilika. Wewe leo unatoa sadoka kutoka sadoka kutoka sadoka kutoka sadoka. Huyu Abdu Sopu alikuwa na ilibidi aje wapi Simba? Milioni 100 Simba anakuambia kuna milioni 60. Aje sisi tunaenda tutabakia sasa kusema afungwe Vipers, Adrosti Oloya, afungwe Raja, tutabaki kusema maneno hayo tu. Yaani leo tumezisha kwamba ule chuya na mchele tumekaa pembeni, tumeona leo.
Kwa nini yani umefurahi? Kwa hiyo umefurahi matokeo leo?
Sijafurahia ila kiukweli leo, yani leo sisi tumezalilika leo. Sisi viongozi wa Simba wameamua kutudhalilisha. Tumekubali watudhalilishe, lakini tunaambia hivi, mpira sio hamasa. Mpira pesa. Toa pesa, weka wachezaji wacheze mpira. Wewe leo unatoa sadoka kutoka sadoka kutoka sadoka kutoka sadoka. Mimi sasa mchezaji mmoja hata Simba na simlaumu. Uwezo wao umeishia pale. Tumesajili wachezaji wa kufunga Namungo, sijui Coast, sijui Pamba, ndio tumejua wachezaji hao. Lakini wachezaji kusonga sijui Mamelodi si nani ni uongo. Leo hii Simba nasema tunataka nusu finali. Nusu finali lazima kutana na Al Ahly, kutana na Mamelodi, kutana na nani, ndio hivyo. Leo wanasema kufunga Mamelodi na timu. Ina maana jibu hamna. Simba, viongozi wa Simba wasituongopee. Wao wanasema kubaki na hela mfukoni, wanapata pesa nyingi sana Simba. Hii Simba leo hii tunasema Mo kama Mo hatangazi hata energy yake itangazi kwenye media yoyote, lakini ndio bidhaa ambayo sokoni inauzwa sana sana, inauzwa sana, inauzwa sana, inauzwa sokoni. Kwa sababu ya nani? Ya Simba. Basi sisi atendee haki mashabiki wa Simba, atendee haki mashabiki wa Simba, atendee haki mashabiki wa Simba. Sio nataka furaha bro. Mshabiki wa mpira mwambie aje uwanjani. Mshabiki wa mpira anakuja uwanjani kutokana na nini? Na timu ikifanya vizuri, mshabiki wa Simba anakuja uwanjani mwenyewe mshabiki. Usiongope, yani mpira na unafiki ni vitu viwili tofauti. Sisi wale kina Mangungu wamekaa mlangani, baada hata wa discuss uongozi ambao unachukua hela, wamekaa yani kama vile sio wanafanya nini madarakani. Sisi viongozi wa Simba wametukosea sana. Yaani wasema watukosea. Yaani leo hii sisi hapa yule engineer Hersi kwenye mpira ni mgeni kinoma. Lakini leo ndio kiasi kwa nasia kwenye usajili atuinie yeye engineer. Mzaji akitaka Simba nini anamchukua yeye. Huyu Abdu Sopu alikuwa na ilibidi aje wapi Simba? Milioni 100 Simba anakuambia kuna milioni 60. Yaani wamekuwa ujanja ujanja tu wa bure tu ambao wanataka hela, sio lazima wanapeleka wapi hela. Leo hii Simba inaingia Super League Afrika. So yani so sababu ya kwa wao sisi mashabiki ambao kesi tunakuja uwanjani. Kafu kesi wa deposit Simba kwa sababu gani? Mashabiki wale vibe mashabiki wanalipenda kafu. Mshabiki wa mpira mwambie aje uwanjani, mshabiki wa mpira anakuja kwenye mpira aje kuenjoy. So aje sababu umesema wewe aje atakuja uwanjani ni uongo, tudanganyana tu. Hata kusema bure kama timu yako mbaya msije kwa mpira haji uwanjani. Tunaambia viongozi wa Simba waache ujanja ujanja kwa wachezaji. Hawataki wachezaji wa kuja kupiga kura kwenye timu, nataka wachezaji wa kuja kutumikia timu. Leo hii umemtaka Adebayo. Adebayo anataka mwenye Simba Adebayo. Wewe unakuja unatuambia oh nani ametoka hela nyingi Berkane ukamchukua Adebayo. Sasa ndio wachezaji ndio timu za kushindana nazo hizo. Kaeka hela na wewe weka hela. Wewe kiasi unatongopea ngopea unacheza Sadoka katokea wapi sio kina nani kina Kapama. Yaani wale wewe kwambia kitu kimoja. Umwacha Kagere, umwacha Mugalu, unakuja kusajili nani? Kiombo. Sio unatongopea. Wewe una timu mpaka leo unategemea Boko. Yaani mpaka leo timu unategemea Boko. Boko kwenye mpira kamaliza Boko. Anachotaka Boko kwenye mpira ni extra tu, kwenye mpira Boko amemaliza. Ana lawama, ana deni. Mimi shabiki wa Simba wote simlaumu hata mmoja, shabiki wa Simba hata mmoja simlaumu. Nani wachezaji wa Simba hata mmoja simlaumu wachezaji wa Simba. Uwezo wao umeishia pale. Tutawalaumu, tutawapiga, tutawaua. Ndio uwezo wao umeishia pale bro. Yaani uwezo wa Simba, wachezaji wa Simba uwezo wao umeishia pale.
Kwa upande wa Robertinho, kocha wa Simba, una povu lolote kwake?
Babu Robertinho hajakuwepo mechi ya Simba na Singida. Singida kule. Unakumbuka? Alikuwa amekosekana nani Kanuti, ana kadi sijui Mzamiru. Simba iza mpira mbovu sana Simba. Simba na mchezaji mtegemea mchezaji mmoja. Mechi ya Simba na Azam hapa Taifa. Alikuwa haipo Kanuti, haipo Mzamiru Yassin. Na nini Robertinho hajakuwepo Robertinho. Timu ilikufa kabisa. Simba namba 6 hawana. Siku akawa yupo Mzamiru Yassin, siku akawa yupo Kanuti na timu hamna, imekufa. Bro, sisi ni wachezaji wa kuungaunga. Wewe leo hii wadogo, si bado ungetuchukua nani Mudasiri haya yule pale kwa iko free ana nani? Tunajua basi wachezaji wa Bukujero lakini wazuri ambao wanajua kupambana. Sababu sasa dogo kwenda mbele haendi, kachoka hoi, kukimbia hawezi, kachoka. Yule mzee babu kashachoka babu.
Pole sana bro.
Asante.
Ameingia Mkude, tumeona kipindi cha pili angalau mpira umebadilika kidogo kwa upande wa Simba.
Sisi kama wakulia nao ni viongozi wetu sisi. Sasa wao ulia na kocha, kocha yeye afanyeje?
Spidi imepungua sana kwa upande wa Simba na tumeona hamasa imekuwa kubwa uwanja wa nyumbani.
Yeye kaja kufanya kazi, kapewa kazi afanye kazi. Kama wachezaji wabovu yeye afanyeje?
Tutarajie nini kwa viwanja vya ugenini ambapo hamasa tunatarajia itakuwa labda ni ndogo, lakini spidi ya uchezaji ndani ya kwa klabu ya Simba imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Unamwambia kocha kasajili, yeye ana hela kusajili? Kwa mzale. Kocha ana hela kusajili.
Yaani sisi sasa hivi tembea kwenye magrupu yote ya mipira utasikia.
Wale wenzetu wametuzidi tu kwamba quality imeamua game.
Tunaombea Vipers afungwe, tunaombea Horoya afungwe, tutabakia kuishi kusema maneno hayo hayo tu kiukweli. Yaani kiuhalisia Simba kama vile tulipofika hapa natosha. Simba ukiangalia ilikopita Simba imepita kwenye timu nyepesi sana Simba. Kafunga sijui nani wale Bullet, sijui Di Agosto, timu ambazo ni ndogo sana. Sasa hivi tunakutana sana wanaume wenzetu, tunakutana sana wanaume wenzetu. Ndio tunaona leo umeona yani nafasi unapata nafasi moja mbili tu basi. Watu wako makini, wanafanya kila kitu. Wanataka pesa, wanataka mashindano yao waonekane, wako siasa na mashindano. So sisi tuna wachezaji wa miaka 60 mpaka tupo nao babu, vipi?
Kwa namna ambavyo Simba inapanga mipango yake na uchezaji wake, mechi ya pili mfululizo wanapoteza na hawajapata goli lolote.
Bana
Kuna matumaini yoyote kwenye kundi lao?
Ndio maana nimekwambiaje sisi tunachobakia sasa kusema afungwe Vipers, Adrosti Horoya, afungwe Raja, tutabaki kusema maneno hayo tu. Ila kwamba matumaini hatuna. Yaani matumaini hatuna, tutabakia kuombaomba kama hivyo tu, kukwambia afungwe fulani, asuluhu fulani basi.
Poa sana.
Baba vipi? Swali kaka.